Nataka kuifanya hii nyimbo yangu, nataka niweke challenge. Poa, tunakubaliana poa bana, hii mimi nitalipa labda 300,000 au nitalipa 200,000 au laki au shilingi ngapi. Tunakubaliana baada ya muda gani challenge, labda mnaweza kukubaliana baada ya mwezi au wiki 2. Kwa hiyo inategemeana na yeye msanii anakupa shilingi ngapi.
Okay.
Ya, kwa hiyo mkikubaliana hapo inakuwa inakuwa fresh.
Fresh. Ukiniambia baada ya mwezi hao, yani kila siku nita dance, kila baada ya siku 3 nita dance hadi mwezi ufike, au nikiposti ikifika mwezi nafuta?
Hiyo kufuta ni wewe. Ila ukiwa pale baada ya mwezi na kwa ni leo si nimeshoot, nimepost. Watu watakuwa wanacheza, naweza kaa na repost pale na wapost ili challenge ionekane nyimbo imeenda, kwa sababu kusema ushoot tu mara moja pap afu uache hapo haitaenda nyimbo, lazima ushoot shoot ili watu wajue kwamba hii nyimbo uchangamshe kidogo.
Okay. Nakusoma. Uchangamshe kidogo. Hivi nani unamtafuta mwenzie, msanii au wewe ndio utamtafuta? Oya Zuchu, hebu tufanye kitu.
Msanii msanii ndo ananicheki mimi ya.
Yeye ndo anakucheki wewe. Kuna malipo kamili kabisa wewe mwanangu, mimi ukitaka nifanye challenge yako tulipane dola hizi.
Kiasi
Nimemaliza. Yaani hapa hakuna kushuka, hakuna kupanda.
ipo hiyo.
Okay.
Ya, ipo hiyo kwa sababu
Challenge ya nani ilitulipa sana mwanangu?
hiyo kuna change ya msanii mmoja hivi anaitwa Tapaz, lakini hayupo Bongo, yuko nje. Huyo ndo alilipa vizuri. Ndio mara kwa mara yangu naye ya kwanza kufanya challenge.
Fresh. Mi sometimes huwa naamini washikaji zangu zile challenge, kwa mfano ngoma kubwa unakuta yani kuna ngoma fulani hivi mwanangu limekubali kabisa kutoka South Africa au Nigeria. Mimi naamini huwa mnafanya tu ili yule jamaa ashoboke na nyie.
Yeah. Ile
Hiyo haitokei?
na hiyo inatokea kwa sababu kuna baadhi ya kazi tunafanya ili msanii aone, alafu baada hapo ndo anakupatia kazi, kwa sababu unakuta hata kuna hapa juzi juzi tumeachia labda video yetu ile video dance ya Zuchu, tulivyoachia ile tukapata kazi.
Okay.
Umeona, sisi tukaenda kushoot video yake official hii nani hivyo hiyo nani na NSB.
Fresh. Oa, biashara mjini zimesimama kabisa.
Yeah,
Haina noma. So wewe mimi yani hiyo utakubali utakataa. Mimi naamini saizi mwanangu kwenye kudance umetangulia sana kwa level yako na sehemu nyingine, kwa sababu ukiona unaanza kulipwa kwa dola na nini, mshikaji wetu umeenda sana. So kitu ambacho nataka tuongee, mipango yako kuisimamisha game ya dance nyanda za juu kusini, hususan Njombe ambako umezaliwa, ikoje?
hiyo ipo kwa sababu wanao dance hata huku Njombe wapo, wako Makambako, kuna Iringa Gang pale wapo.
Wananyosha.
Iringa Gang na wenyewe wako town, tupo nao kule wakina Wizdadi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo lengo kubwa ni kufanya na sisi huku kusini tusionekane kwamba kinyonge.
Kinyonge.
Ndio maana hata hizo sio mbaya Angel anatusupport. Ndio maana bila yeye hata mimi saizi nisingekuwepo hapa. Umeona, kwa sababu yeye ana connection ya watu wengi sana tofauti, kwa sababu ana followers milioni 2.
Nakuelewa. Wengi. Yeah, sure.
Mimi ndo kwanza naanza anza 10 na ngapi, umeona.
Sio kinyonge. Tunaanza anza 10 na ngapi nini?
Kwa hiyo wategemee tu kwamba mambo yatakuwa yako hivi, mipango iko mingi. Kwamba na mimi nategemea siku nitakuwa na dance class, nitakuwa na kundi langu kama hivi tunasimama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Unavyo experience Angel, muongele kidogo. Unavyo experience sister, anapitia changamoto gani kuendesha class?
Changamoto anapitia kwa sababu gani? Ile class, maklasi pale Dar yako mengi, sijui umeelewa. Angel class lake amefanya liwe kama ni kazi, asiweke kama burudani.
Yani yeye
Ile pale ni kazi. Lakini unakuta mwingine labda anatokea huko anaweka labda class bure. Hapo unaona kama biashara inakuwa ngumu.
inakuwa ngumu.
Mtu ameweka class ya bwana, hii inabidi tu tunaingiza hela.
Sure.
Hii ni kazi. Tusiletee kabisa masiara.
Mtu anakuletea bure.
Mwingine anakuja huko anakwambia hii bure bana 3,000 au hii nitaweka class 2,000. Hapo inakuwa sasa hapo hiyo dance class inakuwa haikui. Inakuwa inazidi kushuka kwa sababu hata mtu akija akitoka nje akifika Bongo, ukiweka hata tuseme labda ukaweka hii class ni 20,000, hata kuja kwa sababu gani?
Okay.
Washazoea bure. Umeona?
Yeah, nakusoma.
Kwa hiyo ukishazoesha hivyo inakuwa ni ngumu sana tena kupata nini?
Tunakuwa tunafeli.
Kupata watu. Ila tukiweka hivi labda kiingilio bwana ni shilingi fulani, hata mtu anapokuja nje anajua kweli Tanzania kuna watu wanafanya.
Okay. Kwa hapo sasa umenithibitishia kwamba oya kudansi sio burudani, ni kazi kama kazi nyingine.
Ya, mimi ni kazi, yani mimi usiniletee masiara. Mimi ni kazi.
Tazinguana kabisa.
Hiyo ni kazi.
Hebu nisimulie kidogo, siku ya kwanza unamwambia mama Common, oya mama, mimi nataka nitimbe mjini nikafanye kazi ya kudance na nini na vitu vingine kama hivyo. Alireact vipi? Ukireact, ukirelate na ile post ambayo umetokea leo mjini Instagram, mama kidogo kama ana enjoy sana, mna dance pale, mmesha challenge kidogo hivyo.
Ya,
Alireact vipi siku ya kwanza unamwambia mama nataka nipandishe mjini?
Uzuri kwamba kucheza nimeanza toka nipo shule. Nilianza nilivyo shule ya msingi nimecheza kwenye matamasha tamasha, umeona. Kwa hiyo yeye mwenyewe hicho kitu alikuwa anajua na yeye mwenyewe pia anapenda muziki.
Okay, hiyo imeisha.
Umeona. Kwa hiyo swala nilivyomwambia tu mimi naenda zangu mjini na dance, akumind wala akuchukulia nani sana, kwa sababu alijua inayo ni kazi, kwa sababu naye alisema ufanye kitu unachokipenda.
Sure.
Kwa hiyo mimi napenda.
Kwa saizi mama nakula tu maokoto.
Hiyo kawaida.
Maokoto yapo.
Mdogo mdogo.
Okay, fine.
Yeah.
I don't know. So saizi Njombe nakusikiliza, wana nyanda za juu kusini wanakusikiliza. Sema chochote kuhusiana na career ya kudance wewe mwenyewe, kama kuna chochote unataka kuwa promise na nini, tumalizane nao kabisa.
Mimi yani sina, yani ninachoomba sana sana ni support. Yani kwa sababu ukishakuwa na mashabiki wa nyumbani, wa huko wa nje huko wanakuwa hawasumbui, kwa sababu ujue nyumbani ni nyumbani.
Hawakusumbui. Sure.
Hao wakisha kusupport inakuwa hiyo wanasema ukishapitishwa na wauni hiyo imeisha.
Hiyo imeisha.
Ukipitishwa na wauni tu. Wao wakishanisupport wao wategemee kwamba tutaendelea kusapotiana hivyo, kazi zitakuja nyingi na watazidi kuona kabisa step unazopiga.
Okay. Okay, fine, haina noma. So kama kuna dogo saizi yuko street anataka kuungana na wewe apate experience kidogo kutoka kwako, nini mambo ya kuzima kudance, ata connect vipi nje ya kugusa Facebook na Instagram?
Namba zangu zipo. Ya, namba zangu anapata sehemu yoyote, hata kin DM najibu. Mimi na DM hatuna mambo mengi.
Hatuna mambo mengi.
DM najibu, namba zangu zipo yani hivyo.
Okay, fresh.
Yeah.
Namba tunaweza kuipata maybe ya WhatsApp nini?
Yeah. Namba yangu ni 07 13 06 98 99.
Okay. 0
07 13 06 98 99.
Fresh, mnaweza mkamgusa mwanangu anaitwa Common Dancer, ni dancer ambaye anafanya fresh kuanzia nyanda za juu kusini, kuanzia Njombe, nyanda za juu kusini Tanzania na Afrika pia. Ameshakuelekeza vile ambavyo alihaso, tumesogea mpaka mjini kwenye maklasi na nini, mpaka kuhakikisha kwamba game inasogea mpaka international, kina Musa Kiza, kina nani wanacheki, so kila kitu kimekaa sawa kabisa. Pita kwenye Instagram yake pale anatumia Common Dancer, yani COMMON, unamalizana naye pale, utamfollow, utaonesha love kwa namna moja kama nyingine. Ameomba pia support, so kwenye ma YouTube channels na sehemu nyingine kuna shikaji zetu wanafunga harusi fulani hivi classic nini, unaweza ukamuita jamaa na crew yake wakafanya mauaji kabisa kwenye harusi yako, dancing fulani hivi mwanzo mwisho, utaenjoy kile kitu ambacho jamaa anakifanya. Mambo mengine mengi, namba ya simu amekupa, mtachat, mtazungumza, tumemalizana naye kabisa. So big shout out kwa ambao umesikiza Sunday special kuanzia saa 4 mpaka time hii hapa. So umetisha kinoma noma, kama uliwajibika kwenye show kwa namna moja kama nyingine, oya umetisha. Facebook na Instagram natumia GITO na maisha Gito Bwaxx. Tumeshakwambia kesho ndio Jumatatu, na Jumatatu ni hapo tu, hata sio mbali, masaa 24 haafiki. Kesho chuma kinadondoka hapa, kitadondokea wapi, kitakuwaje na nini? Basi wewe hakikisha una stay tuned na 89.1 Open FM. Washikaji zetu ambao mpo mbali na Njombe Tanzania, Radio Box na MyTune, hizo applications zote zinakupa access ya kutusikiliza. Oya, mimi na sign out. Wasalimia washikaji zako town, nifikishie shout out pia kwa Angel, my lovely dada. Oya, endeleeni ku represent na ku represent na ku represent, peperusheni sana bendera ya kusini mwa Tanzania. Anaitwa Jux na DJ Tariko, bila kumsahau G Nako, ngoma inaitwa Sugar Daddy. Oya.